Naam, ni miezi sasa na masiku kadhaa ambayo wapenzi wa soka hususan mashabiki wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba walikuwa wakisubiri. Wengine walikuwa wamekaa na kalenda, lakini wengine waliweka on notification katika mchezo wa Ken Gold dhidi ya Simba Sports Club, kwa sababu kwenye mchezo huo watamuona kipenzi chao Elie Mpanzu. Lakini mambo yamekuwa tofauti. Nini ambacho kimetokea kwa Elie Mpanzu? Je, atakuwepo na kadhalika? Majibu ya maswali haya yapo hapa Data Sports TV. Kabla sija kujuza, hakikisha tu umesubscribe, lakini una like, una share na kucomment Off Pitch TV. Jina langu naitwa Katalambula Yusuf, tupo hapa kukujuza yale mengi ya kimichezo. Sasa twende sambamba nikujuze nini ambacho nataka nikujuze kwa wakati huu. Ni kweli klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba wamekamilisha usajili wa mchezaji Elie Mpanzu kwa miezi takriban 5 mpaka 6 ambayo imepita, lakini Elie Mpanzu hakuweza kuitumikia klabu ya Simba kwa sababu wakati dili lake linakamilika tayari yeye alikuwa dirisha lilikuwa limeshafungwa, kwa hiyo ilifanya yeye ashindwe kuitumikia klabu hiyo, lakini masuala mazima ya usajili yalikuwa yamekamilika, lakini kukamilisha kila kitu ili awe mchezaji ndio ilihitaji dirisha lifunguliwe. Sasa dirisha limefunguliwa tangia tarehe 15, lakini taarifa tulizozipata ni kwamba ile ITC kwa maana vile vibali vya kuthibitisha kwamba AS Vita ametoka timu gani kujiunga na Simba Sports Club, ambapo ni lazima kwenye usajili wowote ikamilike. Hii ndiyo imekuwa na sintofahamu kwa sababu AS Vita Club wamedelay mpaka hivi sasa bado hawajatoa vibali hivyo ili Elie Mpanzu aweze kuitumikia klabu ya Simba Sports Club. Sasa tulifanya mawasiliano na meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Sports Club Ahmed Ali hapo jana kabla ya hivi leo, akasema kwamba waliongea na AS Vita Club, lakini kama mambo hayajaenda sawa, lakini faida ambayo inapatikana ni kwamba wao wanaweza kaongea na shirikisho la soka husika. Hii ni kurudisha nyuma, ilitokea katika sakata la Bernard Morrison wakati anatoka klabu ya Young Africans kuja Simba Sports Club. Dili lilikuwa limekamilika, lakini Young Africans wao hawakutaka kutoa vibali hivyo ili mchezaji huyo athibitishwe kuichezea klabu ya Simba Sports Club. Lakini wao Simba walichokifanya, waliongea na shirikisho la soka husika kwa maana TFF wao wakapitia, wakajiridhisha, wakawapa vibali Simba, Simba wakamtumia Bernard Morrison. Lakini baadaye ikaja kufunguliwa kesi na isivyo bahati kwa Young Africans wakashindwa kesi ile na Bernard Morrison akaendelea kuwa mchezaji halali wa klabu ya Simba Sports Club. Kwa hiyo bado watu wanajiuliza, je, mpaka hivi sasa kama mambo hayajakamilika, AS Vita wamekataa kutoa vibali, vipi kuhusiana na Elie Mpanzu? Taarifa ambazo tumezipata mapema leo hii, Simba wameachana na AS Vita Club na wamehamisha nguvu zao kwa shirikisho la soka husika kwa maana la DR Congo, kufanya nao mawasiliano kuhakikisha wao wanapata vibali hivyo na wanaendelea vizuri. Pengine tunaweza tukamwona Elie Mpanzu akaingia katika kikosi cha Simba Sports Club, kwa sababu hapo jana kwenye mazoezi ya mwisho, kwa sisi ambao tulihudhuria mazoezi, kunakuwa na mwalimu anaandaa timu yake ambayo itaenda kucheza mchezo husika, kwa maana mchezo wa leo, alafu kuna wale wengine ambao hao hawapo katika mpango wa kuanza first 11. Wakiwa wanafanya mazoezi, wale ambao wapo katika mpango wa kuanza huwa wanavaa bips, wengine huwa wanavaa tu jezi za kawaida. Kwa hiyo Elie Mpanzu alikuwa kwenye wale ambao wanavaa bips, kwa maana mwalimu alikuwa amejiandaa kumtumia kwenye mchezo wa leo dhidi ya Ken Gold. Pengine labda huenda mambo yameenda vizuri, na uzuri wa kwamba kama shirikisho la soka likithibitisha, ni taarifa tu ambazo zinatumwa, ni kama unavyotuma message tu, ukituma wana qualify, mchezaji anacheza. Kwa hiyo hata kama imebaki dakika moja kuanza, jambo hili linaweza likakamilika na mchezaji akawa halali kuitumikia klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa hiyo mashabiki, wanachama na wapenzi wa soka ambao wanatamani leo kumuona Elie Mpanzu, kama mmezisikia hizo taarifa kuhusiana na AS Vita Club, basi hamtakiwi kuvunjika moyo, kwa sababu bado viongozi Wanapambana na kujitahidi kuhakikisha kila kitu kinaenda sawa, na hopeful tunaweza tukamwona Elie Mpanzu leo hii akicheza. Lakini wengine labda unajiuliza wanaenda kucheza na mpinzani wa aina gani? Wanaenda kucheza na Ken Gold ambaye kwa hivi sasa amecheza michezo yake 14, wamefunga magoli 10 na wanashika nafasi ya 16 kwa maana wanabuluza mkia. Mechi walizoshinda ni mechi moja tu, wamebahatika kupata ushindi na mechi tatu wamebahatika kupata sare. Michezo yote iliyosalia wao walikuwa wakipokea vichapo tu, kwa maana wamepoteza michezo ambayo imesalia. Leo hii wanaenda kukutana na wekundu wa Msimbazi Simba, ambaye Simba anashika nafasi ya tatu lakini ana vipolo. Kama ikitokea kushinda vipolo vyake vyote, tunaweza anarudi kuwa kinara wa ligi. Kwa hiyo unaweza ukasema labda wa kwanza anacheza na wa mwisho. Lakini pia Simba kwa sasa wapo katika situation ya kuna vitu ambavyo wanavipitia hivi sasa, hasa katika mchezo wao uliopita wa ligi ya CAF Confederation Cup, kwa maana baada ya kupata matokeo lakini watu kutoridhishwa na kile ambacho kimetokea. Kwa hiyo watu wana deni ambalo wanaidai Simba Sports Club. Kwa hiyo leo hii Simba Sports Club wanatakiwa kuingia kwa morali kuhakikisha mashabiki wao wanaendelea kuwa na moyo, kuhakikisha Simba wanaendelea kuwa bora. Kwa hiyo kwa kusema hivyo, kocha Fadlu leo anaweza kaingia na kikosi cha CAF kwenda kuweza kuwakabili Ken Gold. Pengine unajiuliza mwalimu Fadlu anaingiaje? Nipo na kikosi hapa ambacho leo hii kocha Fadlu anaenda kuanza nacho. Golini kama kawaida, Spiderman Musa Pinpin Kamara ataendelea kukaa katika milingoti hiyo mitatu kuhakikisha anaendelea kuzipata zile clean sheet na huenda kumsaidia baadaye kuja kuchukua tuzo ya kipa bora wa NBC Premier League. Lakini si hivyo tu, kama atafanya vizuri katika michuano ya CAF Confederation Cup huenda akaja kuwa kipa bora wa CAF, kwa maana kwenye zile tuzo ambazo zinatolewa wengi tunaziita Africa ndio. Lakini kwenye fullback namba 2 kocha Fadlu tumezoea kuona akifanya rotation, na leo hii kutokana na kile ambacho kimetokea kwa Shomari Kapombe, kwa maana kucheza mechi mfululizo ambazo pia zina intensity ya hali ya juu. Kwa hiyo leo mwalimu atampumzisha Shomari Kapombe na badala yake hapo atacheza Kelvin Kijili. Kutokana na mchezo huu ambao hauna pressure kubwa sana, sidhani kama unaweza ukamshinda Kelvin Kijili. Lakini kwenye fullback namba 3 rotation imekuwa kubwa sana na wao wenyewe pia wanajijua, ni Valentin Nouma pamoja na Mohamed Hussein Zimbwe. Mchezo uliomalizika wa CS Sfaxien alicheza Zimbwe, baadaye akaja kumalizia Nouma. Lakini kwenye mchezo huu mwalimu ataingia na Valentin Nouma, alafu baadaye atakuja kumalizia Zimbwe. Kwa hiyo hilo ni eneo la ulinzi la ulinzi kwa maana goalkeeper na mafullback wake wa kulia na kushoto. Kwenye 4 na 5, kutokana na kile ambacho kilitokea kwa Che Malone Fondoh, kidogo saikolojia yake huenda ikawa haipo sawa kwa wakati huu. Kocha Fadlu anaweza akampa muda ili kuendelea kujitathmini benchi, na badala yake hapa atacheza Chamou Karaboue pamoja na Abdurazak Hamza katika eneo hilo la ulinzi. Tukija juu kwenye eneo la kiungo wa ulinzi, kwa maana double pivot kwenye mfumo wa 4-2-3-1, double pivot ya namba 6 na namba 8. Kwenye namba 6 atakaa Yusuf Kagoma ambaye amerudi, amekuwa na ubora kweli kweli, assist master wengi wamependa kumuita hivyo. Lakini kwenye namba 8 yake atakaa Fabrice Luamba Ngoma. Tumemwona sasa anarudi yule Ngoma ambaye tulimshuhudia akiwa AS Vita Club, kiasi kwamba Raja Athletic ama Rajacasablanca akavutiwa naye wakamchukua. Yule Ngoma ambaye anapiga high ball na kadhalika ndiye ambaye tunamuona sasa hivi anarudi. Kwa hiyo tunategemea kumuona kwenye double pivot ya Fabrice Luamba Ngoma na Yusuf Kagoma. Kwenye viungo washambuliaji, kwa maana kwenye eneo la namba 10, leo hii namba 10 tunaenda kumuona Elie Mpanzu ataenda kuanza na imani hiyo, kwa sababu naamini kila kitu kitakaa sawa. Kwa hiyo kutokana na kile ambacho kinaongelewa kama Jean Charles Ahoua amekuwa kidelay, amekuwa na makosa kadhaa ambayo inaigharimu timu. Kwa hiyo mwalimu anaweza akaanzisha Elie Mpanzu kwenye eneo hilo la namba 10, huku winga ya kushoto akakaa Jean Charles Ahoua, kwa maana pia tulimuona kuna mechi kadhaa amecheza hapo na amekuwa na kiwango bora sana. Huku kwenye eneo la kulia atakaa Kibu Dennis Prosper Mkandaji, mchezaji mwenye magoli mengi CAF Confederation Cup. Alafu kwenye namba 9 atakaa Christian Leonel Ateba Mbida kwenye eneo hilo, na naamini kocha Fadlu ataingia na kikosi hicho na pengine wanaweza kupata matokeo. Kwa mengi zaidi subscribe Off Pitch TV, lakini usiache kushare kwa wengine na kuwataarifu kuwa Off Pitch TV inatoa taarifa za ukweli na uhakika. Mimi The Voice of Miracles, bye bye.